Tunaanza na taarifa kwamba ziara ya siku mbili ya Rais Samia Suluhu imeleta matumaini kwa mataifa ya Kenya na Tanzania baada ya mataifa haya mawili kusaini mikataba kadhaa ya biashara. Akihutubia bunge la Kenya hivi leo, Rais Samia Suluhu amesisitiza umuhimu wa mshikamano baina ya mataifa haya mawili, akiwataka viongozi kuwa daraja la kuwaunganisha Wakenya na Watanzania badala ya kuwa kikwazo. Huba Abdi anaripoti zaidi kutoka Nairobi.
Kenya na Tanzania imekubaliana kuweka utaratibu madhubuti wa kuzuia mivutano zinazotokea katika mipaka wakati wa kuvusha biashara. Akihutubia kikao cha pamoja cha bunge la Kenya katika ziara yake ya siku ya pili, Rais Samia Suluhu amewahimiza viongozi kwa mstari wa mbele kuunganisha mataifa haya mawili badala ya kuwepo vikwazo.
Dhamira yangu ya kuja nchini Kenya ni kuzungumza nanyi na kuona ni kwa namna gani Watanzania nao wataweza kufanya vizuri zaidi nchini Kenya. Mbali na uwekezaji, ushirikiano wetu kwenye sekta ya biashara nao ni mkubwa na umeendelea kushamiri siku hadi siku. Usafirishaji wa bidhaa za Tanzania kwenda Kenya umeongezeka kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 390.6 mwaka 2017 hadi shilingi za Kitanzania bilioni 526.3 mwaka 2020.
Kabla ya kuhutubia bunge, Rais Samia na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta walifanya mkutano na baraza la wafanyabiashara uliowaleta viongozi wa biashara kutoka Kenya na Tanzania, huku Rais Kenyatta akitoa makataa ya wiki 2 kwa Wizara ya Kilimo kuhakikisha sakata la mahindi ya Tanzania yaliyozuiwa kuingia Kenya linapatiwa ufumbuzi.
Ya kwanza ni mawaziri ambao wanahusika, mwende mutatue ile jam ambaye iko kule Taveta Holili, ambaye iko pale Namanga, magari iweze kutembea. Kama ni certificate za COVID na nini, jameni, mawaziri wa afya wakae wajue vile wanaweza kufanya certificate ikiwa issued Tanzania. Kama mtu amekuwa checked Tanzania, basi hiyo certificate iwe sawa kwa aingie Kenya na vice versa, ndio watu wafanye biashara zao. Ya pili ni hiyo mahindi ambayo imelala hapo mpakani. Waziri, mimi nakupatia wiki 2 yote iwe imefunguliwa na hiyo maneno ishe.
Maagizo haya yakilenga kuondoa vizuizi vya kibiashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Asubuhi hii tumesikia kutoka kwa wafanyabiashara waliokusanyika hapa. Jana, kama mwenzangu amesema, nyote wawili mliagiza mawaziri wenu wa biashara kufanya kazi kwa bidii kushughulikia changamoto zinazoathiri mtiririko mzuri wa biashara kati ya nchi zetu mbili. Kama mwenzangu amesema, tunakupa ahadi kwamba tutatii maagizo haya straight to the letter.
Aidha, kwa upande wake Rais Samia amewataka wawekezaji kutoka Tanzania kuwa huru kufanya biashara zao Kenya, akiahidi serikali yake kuendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na ufanyaji biashara. Wakenya wamekuwa wakifuatilia ziara ya Rais Suluhu nchini Kenya na baadhi wamepongeza juhudi za viongozi hao wawili kurejesha hadhi na uhusiano baina ya mataifa hayo.
Kuhusu ziara ya Rais wa Jumuiya ya Muungano wa Tanzania, Rais Suluhu Hassan, ni kuwa italeta utengamano wa nchi ya Afrika ya Mashariki, hasa katika mambo ya biashara na mambo ya uchukuzi kutoka nchi moja hadi nyingine.
Nimeshukuru sana yeye kwa kufika hapa kukutana na mwenzake President Uhuru Kenyatta. Na ile kitu ningemuhimiza aongee na mwenzake, amuhimize vile corruption inaweza kuisha kwa hii Kenya. Corruption ndio imeua Kenya kabisa.
Biashara za mipakani kati ya Kenya na Tanzania zilionekana kuvurugwa na visa mbalimbali ambavyo vilitilia doa uhusiano baina ya nchi hizo mbili, hasa misimamo tofauti ya jinsi ya kukabili janga la COVID-19. Hata hivyo, ziara ya Rais Samia Suluhu inatarajiwa kutoa hakikisho kuwa uhusiano baridi hautakuwepo chini ya uongozi wake. Huba Abdi, VOA, Nairobi.
Endelea kubaki hapo hapo Uba Abdi kwa njia ya Skype ili tuweze kuchambua zaidi kutokea hapo Kenya. Kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza Uba, kipi kikubwa kilichofanyika leo kati ya viongozi hao wawili mbali na rais wa Tanzania kuhutubia bunge?
Naam, asante sana Maria, ukiwa jiji kuu la Marekani Washington. Hapa jijini Nairobi kumekuwa na matumaini makubwa baada ya viongozi hao wawili kufanya mazungumzo kuanzia siku ya jana hadi kufikia leo ambapo Rais Samia Suluhu amekamilisha ziara yake hapa nchini Kenya. Na viongozi hao wawili wamesisitiza sana kuwe na uhusiano bora baina ya Wakenya na Watanzania, kwani panapokuwepo na mahusiano mazuri baina ya mataifa haya mawili, basi mambo mengi yanakuwa ni rahisi kwa mataifa haya mawili. Mfano, masala ya biashara yamezungumziwa sana kuanzia jana hadi leo, hadi ambapo marais hawa wawili walikutana na wafanyabiashara kutoka mataifa haya mawili na waliweza kusikiza malalamishi yao na vilevile kuwatolea suluhu ya mambo ambayo yalikuwa yakiwatatiza hasa tangu ambapo janga la COVID-19 lilipoingia katika Afrika Mashariki. Na itakumbuka kwamba misimamo tofauti kati ya serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania kuhusiana na janga la COVID-19 liliwazuia wafanyi biashara kutoka Kenya kuingia Tanzania na wale wa Tanzania kuweza kuleta bidhaa zao hapa nchini Kenya. Kwa hivyo kuja kwake na kuzungumza na wabunge hii leo ni kuweka ile kusema kimombo labda ile rubber stamp kwamba mageuzi yamekuja na ni kwamba yeye kama rais wa Tanzania sasa chini ya uongozi wake mataifa haya mawili yatarejelea ile uhusiano yao ya hapo awali.
Sawa kabisa. Lakini wachambuzi wa mambo wanasemaje kuhusiana na hotuba ya Rais Suluhu leo katika bunge la Kenya?
Kwanza wamempongeza kuwa ni mwanamke wa kwanza na akiwa ni rais wa pili kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumza katika kikao cha wabunge, na alipozungumza aliweza kuelezea kwa makini ni mambo gani serikali yake itashirikiana na serikali ya Kenya kuwekeza. Mambo ya kidiplomasia pia yalizungumziwa kama alivyosema hapo awali, biashara na vilevile wachambuzi wanaeleza kwamba aliposisitiza kwamba ni sharti ama ni vyema viongozi kutoka pande zote mbili wawe ni kama daraja la kuwaunganisha Wakenya na Watanzania badala ya kuwekea vikwazo. Mfano ni kama kwamba Wizara ya Kilimo hapo awali ilikuwa imepiga marufuku mahindi kutoka Tanzania kufika hapa nchini Kenya kwa madai kwamba si salama kwa nchi. Lakini tayari Rais Kenyatta ametoa makataa ya wiki mbili kwamba mambo hayo yaweze kusuluhishwa. Na Rais Samia katika hotuba yake leo katika kikao cha bunge vilevile amesisitiza kwamba tunaposhirikiana kama taifa basi mambo mengi yanakuwa ni rahisi, na ni jambo ambalo wachambuzi wa masuala ya siasa na vilevile wachambuzi wa uchumi wamezungumzia.
Shukran. Shukran. Shukran sana Uba Abdi kwa taarifa hiyo kutoka Nairobi, Kenya. Ama kwa hakika nakushukuru na tutaendelea kuwasiliana na wewe.